Turudi haraka haraka. Haleluya. Hebu niende tofauti kidogo leo, niende tofauti. Sema mauti inabaki hapa kwa jina la Yesu Kristo. Waliosema sintafika, sema nitafika kwa jina la Yesu Kristo. Alama zote nazifuta kwa jina la Yesu Kristo. Wangapi wana imani? Kema, hebu nenda pale mama yangu wewe, na wewe binti yangu, angalia, na wewe, na wewe mama yangu. Kensa. Wewe hebu nenda, na wewe hebu njoo hapa mbele niliwapointi. Na wewe, na wewe. Tushikane mkono. Haleluya. Wangapi wana imani? Nyosha mkono hapa mbele, sema kama Mungu aishivyo, nimesema huyu mama atazaa salama na hakuna mimba kuharibika. Sema navunja mikono ya wachawi au mizimu. Sema naivunja mara ya tano. Sema navunja moja, mbili, tatu, nne, kwa nguvu tano, kwa jina la Yesu Kristo. Ehe, mko vizuri? Eh? Naam? Wendi popote. Haya, shikaneni mkono tu, tutakutana huko huko. Bananeni. Wangapi wanao imani? Waangalieni, watavuka bila shaka. Haleluya. Haleluya. Yaani mipango yao naenda kuivuruga kwa jina la Yesu Kristo. Bwana Yesu, ninakushukuru kwa ajili ya watumishi wako Yesu. Yamkini majina yao yamechukuliwa, wengine wameandikiwa ajali, bajaji na kadhalika. Lakini kama Mungu aishivyo, nasema nafuta ajali zote katika jina la Yesu Kristo. Nasema nafuta kwa jina la Yesu Kristo. Hakuna cha ajali, hakuna mauti hata kwenye boma lao. Kama Mungu aishivyo, natuma malaika akasimame, wakasimame kwenye biashara yake, kila mahali, hata kwenye kazi yao, hakuna atakayeinuka. Naenda kuchukua waraka ulioandikwa kana kwamba hawa si wa kuishi tena, maana yake tumeshawapata. Naenda kuchukua huo waraka, haijalishi ni nyumbani kwake, mahali popote pale. Naita huo waraka uje mara ya tatu, na uita moja, mbili, tatu, hiyo waraka uje hapa kwa jina la Yesu Kristo. Waraka nasema mje hapa kwa jina la Yesu Kristo. Naenda kuuchana chana huo waraka, maana yake nachana mauti, hasara, umaskini na kadhalika. Haijalishi kuna mama mmoja yuko hapo anaumwa na tumbo, haijalishi ni nani anayekwenda kusimama.
Mimi nakamata waraka na uchana hiyo, nachana, nasema nachana huo waraka na uchana kwa jina la Yesu Kristo. Ulioandikwa mauti, nasema na uchana. Mkono ulioandikwa mauti, nasema nachana kwa jina la Yesu Kristo. Wamesema biashara yako ife, hakuna biashara kufa, na kuanzia kesho ni kuuza. Natamka mauzo, biashara isonge mbele kwa jina la Yesu Kristo. Na wapasua kichwa wote, na wapasua kichwa wote. Haijalishi ni maneno yamesimama, haijalishi ni watu wamesimama wakasema wewe ni wakuzika, nasema nafuta kwa jina la Yesu Kristo. Kwa herini mara ya tano, kwa heri mara ya tano, kwa heri 1, 2, 3, 4, 5. Asante Yesu Kristo, asante Yesu. Simama, unacheka nini? Unacheka nini? Unacheka nini? Yesu asante. Kwaherini. Inua mikono yako juu, simama mamangu. Simama. Shika kifua chako. Hebu fanya. Wewe. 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 Wewe, tulia. Usisumbue watu. Fungua macho nione. Hamjambo? Hamjambo?
Hatujambo.
Naam?
Hatujambo.
Mko kama wangapi?
Tuko 12.
Haraka haraka. Eh?
12.
12. Kazi yenu nini?
Kuharibu, kukosesha amani.
Eh. Mm.
Na kuvunja vunja kila kitu. Mpaka na ndoa tumeshavunja. Nani kanileta hapa mimi nimetoka wapi mnajua?
Eh.
Kirua Vunjo.
Vunjo.
Yes.
Yesu amekuleta hapa ili mbaki hapa. Simama na wewe mamangu haraka haraka. Leo tunafanya mabadiliko kidogo. Haraka haraka. Na wewe binti na yule wa nyuma. Chap chap. Shika kifua chako. Nikazieni macho. Wote mpande juu. Nasema wote mpande juu. Haijalishi mna cheo gani. Naamuru katika jina la Yesu Kristo mpande juu. Mpande juu haraka. 1, 2, 3, panda juu haraka. Wote haraka haraka. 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 Nataka nini? Haraka na wewe. Mpande juu haraka. Hakuna cha bibi hapa, mniambie mnataka nini? Anaenda kupona. Nimesema wote watapona kwa jina la Yesu Kristo. Na wapasua kichwa 1, 2, 3. Sante Yesu Kristo. Kwaherini wote. Inua mkono wako juu. Sema Yesu Kristo. Yesu Kristo, bado niko mbele zako. Wanaotaka kugusa ndoa yangu au biashara yangu au watoto wangu, sema na mimi nagusa watoto wake. Kasirika, sema nawapiga, nawapiga kwa jina la Yesu Kristo. Roho ya mauti sikia, sema baki hapa kwa jina la Yesu Kristo. Sema kwa herini kwa jina la Yesu Kristo. Asante Yesu. Haya, pitia hapa chap chap. Sogea hapa, unakaa wapi? Kirua Vunjo sehemu gani? Nduoni. Umeolewa huko?
Nimeolewa huko ndio baba.
Ah, una watoto wangapi?
Na watoto 4.
Watoto 4. Utaji kuzaa tena?
Mungu hayupo, ameshanikimbia ni mwaka wa 3.
Alikukimbia?
Ndio.
Unakumbuka kabla ya kuolewa nilikwambia mng'ang'anie Yesu sana?
Ndio. Tokea tukiwa Soweto baba.
Tukiwa Soweto.
Ndio.
Mng'ang'anie Yesu sana. Na mimi nashukuru kila aliyekuwa akiomba amefanikiwa.
Ndio.
Yule jamaa aliyekuwa kwenye kidole anayelala na wewe usiku yupo? Atakuachiaje mwanaume uishi naye? Wako wengi wako kwenye ndoa lakini wanahisi kwamba wanalala na mtu ambaye hawamjui hata sura zake. Mwanzoni nilikuwa na huyu hapa, kana unamwambia omba Mungu sana Sasa tayari mume umezaa naye watoto watatu wanne, alafu amekukimbia. Ni mwaka wa tatu wa nne wa tano haonekani. Inua mkono wako, sema naenda kumuita arudi. Sema namrudisha mume wake. Sema namrudisha. Ndoa ya mapepo, sema naivunja leo. Naivunja kwa jina la Yesu Kristo. Mwachieni tu, mwachieni. Fungua macho. Fungua macho. Nasemaje? Ndoa yenu naivunja. Kwa nini?
Nataka tu ateseke. Nataka tu ateseke tu.
Kwa nini? Ndoa ya mapepo naenda kwa jina la Yesu Kristo. Naondoa hiyo pete. Leta mkono hapa. Mkono leta hapa. Sitaki maelezo mengi. Kwa jina la Yesu Kristo navunja hii ndoa leo. Asante Yesu Kristo. Asante Yesu. Ni wewe. Ninyoshe kidole cha pete. Ndoa naivunja, hamtazini naye tena usiku.
Unajua nimetumia gharama gani?
Na umetumia gharama gani?
Gharama.
Eh?
Gharama.
Ndama.
Gharama nimetumia.
Gharama ya namna gani?
Sio mchezo. Tumeua mtu.
Simama. Mume yuko wapi? Mume yuko. Navunja hizi ndoa. Achia. Navua hizi pete hapa. Achia haraka. Na ndio maana mnashikilia na mtoto ni kuteseka hata umwa tena. Navunja hiyo ndoa moja mtatu. Asante Yesu. Achia mkono. Leta mkono mwenyewe. Navunja hii ndoa kwa jina la Yesu Kristo. Kwa jina la Yesu Kristo naivunja moja mbili tatu. Asante Yesu Kristo. Inua mkono, ndoa kwenye kidole. Ndoa. Usiku mnaota mko na watu. Ndoa. Yule pale ndoa. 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 Leta mkono. Msihangaike kuchoka. Achia. Leta hapa mwenyewe niivunje. Hakuna kulala au tanazini tena, au kuna mtu anamkimbiza, hakuna. Naivunja kwa jina la Yesu Kristo. Hiyo. Asante Yesu Kristo. Asante Yesu. Wako wengi wanaopitia kwenye ile swala la ndoa. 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 Na macho kidole. Njoo. Ndoa. Mwachini tu. Malaika sukuma aje mwenyewe huku mbele. Aje mbele nivunje hii ndoa. Alafu iliweje? Nikishaacha. Yesu asante. Asante Yesu Kristo. Na iharibu. Asante Yesu Kristo. Asante Yesu. Asante Yesu Kristo. Asante Yesu. Na wewe kwa heri. Fungua macho. Fungua macho. Niangalieni. Mnasemaje?
Nataka kupea habari njema. Habari njema. Kidogo hivi. Sasa hivi.
Mwachini tu.
Nataka kunong'oneza.
Unong'oneze.
Kidogo hivi.
Mlishawahi kunona huko kwenu? Unong'oneza. Haya, njoo nong'oneze.
Toka hivi vitu vyako. Toka hivi vitu vyako.
Haya, malaika mboka pembeni. Haya.
Haleluya. Ama takataka ni mambea haya. Ni wambea. Mkifanya jambo lolote lile fanyeni kwa akili. Panda haya. Look up. Amen. Ujambo? Ujambo?
Sijambo baba.
Niseme nisiseme?
Sema baba.
Unaniambia niseme? Umeniambia niseme, si ndio? Naam?
Ndio baba.
Umeniambia niseme. Na mimi nasema. Kwa nini ukikosa usingizi unakunywa kipombe kidogo? Amen. Naita fahamu zake. Amen. Bintu jambo? Ukikosa usingizi unaonja kidogo? Mshtaki ameshatoa habari.
Sinywi pombe baba.
Naam?
Sinywi pombe ila kuna muda nasikia tu harufu.
Alikuletea? Panda juu. Haya, njoo nieleze ni ili nisikuue, si ndio? Alinunua. Alinunua. Akanywa. Akanywa. Kwa pesa yake.
Kidogo hivi.
Jamaa mnasikia? Ndio hawa watu walivyo. Ni wambea, ni wambea wa hali ya juu. Sasa huyu ni mtoe ni mwache, ni mpelelezi, mtu wa taarifa mzuri. Tufanyeje? Lakini tukimwacha wataua huyu mtoto kwenye tumbo. Aya, nakuamuru uondoke tu. Eh? Unabishana mimi tena?
Tubishane.
Eh?
Siondoki.
Naam?
Siondoki.
Una uhakika?
Eh.
Una uhakika?
Amsha wenzangu waliolala na mimi naondoka. Usingizi. Waamshe na mimi naondoka.
Kuna wengine wamelala.
Eh, uliwalaza bana.
Ah. Sawa. Yesu asante. Asante Yesu. Wote walioko kwenye mabega kila mahali wapande juu, mgongoni, kwenye kiuno, wapande juu. Haijalishi wana cheo gani, wapande juu. 1, 2, 3, haraka haraka. Haraka. Haleluya. Maana ya watoe, unaweza ukakuta umenipigia simu mlimani, niko mlimani, kwa hiyo unanipigia, unaniambia naumwa na mgongo na kadhalika na kadhalika. Sina muda kupiga kelele. Haleluya. Mimi nasema nawaweka wapi? Lock up. Mnyamaze kimya, maana yake msiguse tena. Ndio hao jamaa. Haya, mko wangapi sasa?
Tuko
Tupo kama wangapi?
Usinisanifu.
Eh?
Usinisanifu. Mimi ni mtu mzima kama wewe.
Hebu fungua macho. Ulishawahi kuniona huko kwenu mahali popote pale?
Tungekutafuna kama nyama.
Unasema?
Tukikuona tunakutafuna kama nyama.
Inua mkono wako juu. Sema kama Mungu wangu aishivyo, watanitafuta sana. Watatafuta kazi yangu sana. Watatafuta biashara yangu sana. Lakini hawataiona. Hawataiona. Kwa jina la Yesu Kristo. Sema kuanzia sasa na wapiga upofu kwa jina la Yesu Kristo. Sema hawataona kazi yangu. Hawataona biashara yangu. Hawatagusa hata watoto au wajukuu. Simama mama yangu haraka haraka. Simama. Huyu huyu wa nyuma. Sogea mbele. Wewe. Sogea mpaka hapo. Sema mjukuu wangu hawatamgusa tena.
Hawata.
Amen. Asante Yesu. Amen. Mama, yule mtoto ni wa nani? Yule mtoto pale.
Ni wa Noela baba.
Naam.
Yule Noela.
Simjui ni wa kwako wa mjukuu?
Ni mjukuu wa mtoto wangu wa kike.
Wa kike. Anakaa wapi?
Anakaa Dar es Salaam.
Panda juu ninyi matakataka. Mwacheni tu. Mnamtesa kwa nini? Homa zisizoisha. Umekuja? Ni mkubwa?
Natoka Mombasa.
Eh?
Mombasa.
Mombasa. Una cheo gani?
Mimi ni mkubwa baba.
Mkubwa. Hebu niangalie, niangalie. Nikazie sawa, nikazie macho. Angalia cheo ulicho nacho na mimi nilicho nacho. Unaniona? Njoo kagua tu kama ushaniona baharini, kwa mganga, mahali popote pale. Sasa mimi ni mtumishi wa Mungu, usibishane na mimi. Mko wangapi? Mko wangapi?
Tuko wengi sana.
Kama ngapi?
Wewe. Kwa nini tulimtorosha? Tena kila siku.
Mwachieni. Eh? Uondoke? Huyu ni mkubwa mdogo? Mwangalie.
Bado sana. Bado sana.
Eh?
Bado sana.
Basi namaliza kazi yenu, na wapasua kichwa na ukubwa wenu wote, na wapasua kichwa wote katika jina la Yesu Kristo, Simba wa Yuda. Yesu, nachukua jiwe kubwa kuliko ile la Daudi. Nasema kama la Daudi, na wapasua kichwa mara ya tatu. 1, 2, 3. Sante Yesu Kristo. Kwaherini. Toka mguuni. Toka mguuni. Toka mguuni. Kwa jina la Yesu Kristo. Amen. Simama mamangu. Simama wewe haraka haraka, muda wangu unaisha. Njoo haraka haraka. Njoo nikimbilie tu kwa kunikimbilia. Kimbia wewe. Namwomba yule anayetoka nje ni nani? Ni wewe? Hapo hapo. Kaa hapo hapo. Wifi yako yuko wapi? Wote kwa hereni, magonjwa yote kwa jina la Yesu Kristo. Kwa jina la Yesu Kristo, kwa hereni. Achia chango. Achia chango. Achia chango. Kwa jina la Yesu Kristo. Amen. Hebu nyosha mkono. Wale wenye imani nyosha mkono. Sema nimeshtuka. Nimeshtuka. Wanaopanga mauaji, ajali, bajaji kugongwa, sema wako pale ndani pale. Sema panda juu. Mwacheni tu, wacheni. Nasemaje? Ndo ninyi?
Ndio nini? Mwacheni tu, wacheni tu, wacheni tu kabisa. Inua mkono wako juu, sema Yesu Kristo, bado niko mbele zako Yesu. Walioandaa geneza kwa ajili yangu, walioandaa geneza kwa ajili ya biashara yangu, au kwa ajili ya kazi yangu, au kwa ajili ya fahamu za watoto wangu, sema hilo geneza nalipasua pasua, nalipasua pasua. Sema napasua mageneza yote yaliyoandaliwa kwa ajili yangu mimi, kwa ajili ya kazi yangu. Sema napasua, napasua moja, mbele kwa nguvu, tatu, kwa jina la Yesu Kristo. Simameni tu, simameni tu, simameni tu. Nataka upate majibu, jifunze majibu. Upate nini? Majibu. Ujifunze majibu. Nimetamka tu, hata usipokuwa makini, roho ya ajali, mauti iko. Mfano, lazima jaribu uangalie. Mwaka jana, mwaka juzi, mlizika mwezi upi? Mlizika mwezi upi? Jaribu kuangalia ni nani aliyesimama. Je, alitoa sadaka gani? Haleluya. Jifunzeni hayo mambo. Neno ulokole maana yake ni ufahamu, sio wapumbavu. Si ndio jamani? Sema mimi sio mpumbavu. Sema ni mjanja kwa jina la Yesu Kristo. Haleluya. Huyu alipata ajali. Alhamisi akapata ajali na ndani akalala. Asubuhi akatolewa, akaenda karekebisha pikipiki. Ilikuwa lini tena? Ijumaa kapata ajali nyingine tena. Inua mkono wako juu. Unapoona vitu namna hii, jaribu kuangalia, je, kwangu vipo? Kwa watoto wangu vipo? Hii mipango ipo? Sema naifuta kwa jina la Yesu Kristo. Naifuta mipango yote kwa jina la Yesu Kristo. Sema watesi wangu, sema watainuka tena, hawatagusa biashara yangu tena, hata kazi yangu, kwa jina la Yesu Kristo. Haleluya. Haya, hebu fungua macho, fungua macho. Mwacheni tu, mwacheni tu, mwacheni tu.
Nimepita ni mkono wa mtu kwanza.
Wewe una voice nini?
Panga.
Panga. Haya. Na wewe? Haya, mjambo? Mimi. Karatasi ya nini?
Karatasi imeandikwa Qur'an ukachukua. Na hasira kubwa. Ulichukua karatasi yangu juzi naiomba. Naiomba sasa hivi.
Haya, haraka haraka. Mnalo kusema? Mauti bado inaendelea?
Ipo.
Watu watatu. Mwaka huu hamjazika.
Sijagusa.
Na mimi naenda kusimama pale Rombo. Naenda kusimama pale. Naenda kusimama pale Rombo. Inua mkono wako, sema kama Mungu aishivyo, hakuna kuzika tena. Ni mpaka wakati wa Bwana tu. Sio wachawi watake, sio waganga watake. Sema nakataa kwa jina la Yesu Kristo.
Wengine mzee.
Mwacheni tu, mwacheni. Anipige, njoo nipige. Hata nifungue tu. Haya, rusha. Rusha. Inua mkono wako juu. Sema kama Mungu aishivyo. Sema ninajua malaika wa Bwana wanasimama Au wanashuka na kupanda kwa ajili ya watumishi wa Mungu. Sema waende na mimi hata kwenye biashara yangu, hata nyumbani kwangu, hakuna atakayenigusa tena, kwa jina la Yesu Kristo. Asante Yesu, amen. Haya, fungua macho. Ehe. Ehe.
Vitu vyangu umepeleka wapi?
Ndugu yako ambaye anaitwa nani?
Anaitwa Pauli.
Pauli.
Peleka wapi? Wengine wako watatu.
Wako watatu. Ehe.
Wengine aisee, ni demu wangu.
Demu wako.
Ana.
Ana. Ni demu wako.
Demu wangu. Wengine
Basi amen. Hatuna muda mchafu wa kujibizana na hawa. Haleluya. Nyosha mkono wako.
Watoto wake waje kwangu wote, yani wote. Alafu wakishakuja hao sasa, yani waniombe chakula. Wewe unafikiri mimi natafuta watu wa kazi gani? Naua, alafu ili watoto waje kwangu wote. Pumbavu kabisa. Yesu anaringa na watoto mzee, nitaua. Yaani nitamuua mchana kweupe, alafu hakuna kuniambia. Kwanza mzee yule mwanamke kwanza umemficha hapo. Mjinga mkubwa wewe.
Haya.
Umemficha hapo.
Umesikia babangu? Bwana Yesu, ninakushukuru, ninasema asante Yesu, asante Mfalme kwa mamlaka uliyoweka ndani yangu. Yesu Kristo, naenda kuwapasua kichwa hawa wote, haijalishi ni cheo gani walicho nacho. Najua wewe Yesu unaweza, na hakuna anayeweza kuzuia neno lako, anayeweza kuzuia mamlaka yako Yesu. Baba, nasema asante Baba, haijalishi wana ukubwa gani, aliyeko mahali hapa ni Yesu peke yake. Hakuna mwenye cheo anayeweza kusimama mahali hapa. Nasema hakuna. Kwa jina la Yesu Kristo na wapasua kichwa 1, 2, 3, 4, 5. Asante Yesu Kristo, asante Yesu. Wote. Kuna kijana yuko pale, haraka haraka, kijana vaa t-shirt nyeusi ya huyo huyo. Haraka haraka, muda wangu umeenda. Naweka alama kwenye mwili wako. Kuna kitu kiko kinazunguka kwa ajili yako, lakini sema hakuna kufa, nitaishi kwa jina la Yesu Kristo.
Kwa jina la Yesu.
Haya, hiyo kweli, wote wote, amen, wote. Hebu naomba mafuta, leteni yule. Au naingia ndani yako, tufungua mdomo, hakuna atakaye kuona tena. Sogea, hakuna mauti, hakuna mauti. Basi acha tu. Simama mama yangu, kwaherini. Haraka haraka, kwaherini, mfe wote kwa jina la Yesu. Hiyo simama, chap chap, sogea hapa, fanya hivi, mfe wote wote, mfe wote, sitaki maelezo, wote. Simama. Kwaherini. Achia kizazi. Achieni kizazi.
Achia kizazi. Achia kizazi kwa jina la Yesu Kristo. Achia kizazi wote. Simama. Sema nafuta mauti nyumbani.
Alafu yeye wote wako hawa minkitare nyai mananasuko mainkitare nyai onadhuo kichwa ni hichi kimoja.
Yesu Kristo, asante Yesu Kristo. Amen. Amen. Asante Yesu. Amina. Nikazie macho. Mume yuko wapi?
Yuko ndani anaumwa baba.
Anaumwa.
Ndio baba.
Mama?
Mama yuko hoi kitandani naye baba.
Kitanda.
Ndio baba.
Faraja yako iko wapi?
Be.
Faraja.
Mimi sina mtoto, ndo nasikia kuwa ni kama anachanga.
Mtoto.
Ni Mungu tu anitetee baba. Oh.
Hebu na maji. Haraka haraka maji. Wameenda hospitali?
Be.
Wameenda hospitali?
Wameshaenda hospitali sasa wako ndani baba.
Wamerudishwa wako ndani.
Ndio baba, ndio
Na anayewaangalia ni nani?
Ni mimi mwenyewe baba. Hivi nimewatelekeza.
Hebu na mikono mwachieni. Sema kama Mungu aishivyo, damu yao sintadaiwa.
Damu yao sitadaiwa.
Sintadaiwa.
Sitadaiwa.
Sema kuanzia sasa, mikono yangu ni safi bibi.
Kuanzia sasa Mikono yangu ni safi bibi.
Haya nao. Nawa. Nawa. Kuna msiba hapa. Tunafuta kwa jina la Yesu Kristo. Amen. Onyeshe kovu mguuni. Jikaze. Jikaze na kikausha kwa jina la Yesu Kristo. Achia na kifua.
Kaza.
Kwa kafikiri sintakuona.
Nimejikaza. Nimejikaza. Nikasema mpumbavu atanipita. Kama ameniona mzee.
Kwa ameniita mpumbavu.
Wewe ni mpumbavu. Kwani uongo? Kwani wewe ni mpumbavu?
Kweli kwa jina la Yesu Kristo. Sante Yesu. Sante Yesu. Sante Yesu Kristo. Sante. Na mikono. Na mikono nawa. Takapandishwe cheo. Sitaki maelezo yenu. Apandishwe cheo kwa jina la Yesu Kristo. Amen. Muda wangu umeenda sana. Nao mikono. Na mikono. Leta hapa. Kisikia kuna mkono lazima mpigwe shoti. Ashike pesa. Nawa na wewe. Mama. Mama, uko wapi? Nawa mikono kwa ajili ya biashara. Mikono isipoteze pesa tena. Haraka haraka. Haraka haraka. Mikono hakuna kupoteza pesa tena. Utarudisha chenchi sahihi. Asante Yesu. Asante.
Na mkono haraka haraka, muda umeenda. Hakuna kuzidisha chenchi, hakuna kuzidisha chenchi. Nataka watu wangu waende mbele haraka haraka. Acha mikono. Yesu, asante. Asante Yesu Kristo. Asante Yesu Kristo. Asante Yesu. Mama wewe nawa hapa chapchap haraka, muda umeenda. Tuondoke mapema na hizi mvua. Haya. Nawa. Nawa. Haraka haraka. Watoto akikutumia pesa uzitumie vizuri, sio kupoteza. Kwa jina la Yesu Kristo, kwa hereni. Sogea. Nawa. Nawa. Binti yangu. Acheni mikono. Acheni mikono. Yesu, asante. Asante Yesu Kristo. Asante Yesu. Asante Yesu. Haleluya. Naona niachie hapo. Nikazie. Sema nilichokianzisha kimalizike.
Kimalizike.
Sema mikono.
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 Hakuna kupoteza pesa tena.
Hakuna kupoteza pesa tena.
Nao. Haraka haraka. Atajenga. Watajenga. Kwa herini. 1, 2, 3. Asante Yesu. Na mikono. Na mikono. Hakuna kupoteza pesa. Haraka haraka. Haraka haraka. Kwa jina la Yesu Kristo. Amen. Nikazie macho. Sema mimi ni tajiri. Mimi ni tajiri.
Tajiri.
Shida mikono yangu tu.
Shida mikono yangu.
Nawa. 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 Kwaherini. 1, 2, 3. Asante. Njoo mamangu. Nawa tu chap chap. Nawa. Chap chap. Haraka haraka. Achieni mikono. Amiliki pesa. Achia mikono. Kwa jina la Yesu Kristo, achia mikono. Kwa jina la Yesu Kristo. Amen. Jitahidi. Nawa mkono, jitahidi. Usipojitahidi inakula kwako. Nikazie macho. Nathubutu kunao kweli? Mwachie biashara yake kila kitu.
Hakuna.
Kwa nini?
Kazi, hakuna.
Kwa nini?
Hakuna.
Kwa jina la Yesu Kristo, kwa herini. Amen. Haleluya. Naacha kipindi kiendelee. Nimechukua muda sana, nisameheni. Karibuni.
Mshangilie Bwana kwa matendo makuu. Hayo makofi hayatoshi. Naomba ongeza makofi kwa Bwana. Kwa uwepo huo huo, naomba ushike sadaka yako, tukamshukuru Mungu kwa matendo makuu. Shika sadaka yako. Naomba nyosha mkono wako juu uliobeba sadaka. Baba, katika jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai, ninalibariki na jina lako kwa matendo yako makuu na udhihirisho wako mahali hapa Bwana.
Tazama sadaka hizi tunazileta mikononi mwako e Mfalme. Ni sifa, utukufu kwa matendo yako na udhihirisho wako mahali hapa e Bwana. Ninaomba Mfalme wa mbingu na nchi utulinde na kutupigania na utuvushe tena salama Yesu, katika jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai. Amen. Watendakazi ongoza watu, karibu mtumishi wa Mungu, karibu kwaya.